Siku chache nyuma zilizopita hapa ilitokea headline moja ambayo ilizua utata mkubwa sana, na hii ni baada ya Tanasha Donna ambaye alishaikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz kuweza kuweka wazi kwamba anahitaji kuweza kurudisha majeshi kwa Diamond Platnumz ambaye wamefanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja, yani kimzungumzia Naseeb Junior. So yale mapenzi ya kumlea mtoto mmoja tu yanaonekana kama vile yameleta utata fulani hivi, kwa sababu mzazi ni mmoja ambaye ameonyesha mapenzi makubwa zaidi kuliko mwingine. So hichi ni kitu ambacho always kwa mtoto pia kinaweza kuleta changamoto fulani hivi ha, ambayo hiyo bwana Tanasha Donna ameweza kuiona kwamba haipo sawa. Kwa kitu anachokiona ni kuweza kurudisha tu ukaribu wao baina yake yeye na Diamond Platnumz na mwisho wa siku kuanza kuishi pamoja, kwa sababu kabla ya mwezi wa 12 kufika, Tanasha Donna aliweza kutoka kipande cha alikopo Kenya na kuweza kuja hapa Tanzania na mwisho wa siku kuweza kukaa almost kama miezi 2 hivi, na watu wengi walianza ku guess out kwamba ameweza kuhamia hapa Tanzania ili kuhakikisha kwamba mtoto wao anaendelea kupata upendo zaidi, kwa sababu hivi ni mtoto pia aliweza kuhamishwa shule na vitu kama hivyo, kuweza kukaa hapa Tanzania akiwa anaendelea kupata exposure kuwa na babake kwa ukaribu zaidi. So ile kuna utofauti fulani iliweza kuleta, lakini this time around imeonekana bado imeleta utata fulani hivi, kwa sababu mtoto ameonekana kwamba anakosa mapenzi ya upande mmoja kwa asilimia kubwa sana, ambao ni upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akilelewa sana na mama yake kuliko na baba yake, na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kuonana naye ni mpaka kipindi cha likizo na vitu kama hivyo. So almost kuna vitu fulani hivi anakuwa na vilack ambavyo hivyo ni tofauti kabisa na watoto wengine ambao amekuwa akivipata kutoka kwa babao na mamao kwa pamoja. So Tanasha aliweza kumake headline kwa kusema kwamba anahitaji kuweza kurudi hapa Tanzania na kuweza kuishi nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu tu ili ahakikishe kwamba mtoto wake anaendelea kuwa vizuri, lakini pia hata mwenyewe akijiangalia bado anafaa kuwa ni mke wa Diamond Platnumz kabisa, lakini hayo maneno bwana yalikuwa ni direct sana akienda kumhit mpenzi wake wa Diamond Platnumz ambaye ni mpya ambaye anaitwa Zuchu. So almost yamemletea vitu vikubwa sana, hasa mkanganyiko mkubwa sana, na mwisho wa siku bana Zuchu hakusita kujaribu kuweka wazi baadhi ya vitu kwamba Tanasha Donna kitu ameshapoteza ile dira fulani hivi. Kwa hiyo ili aweze kurudi kwenye game haswa ya mziki, basi anahitajika kuweza kutrendi kwa means kama hizo ambazo almost anazipatia kutoka kwa Diamond Platnumz. So baada ya kusema hivyo Zuchu, Tanasha Donna ameweza kurudi kwenye headline this time around na kuweza kufanya kitu ambacho kimekuwa cha kiutofauti zaidi na watu wengi kuweza kuwashangaza kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Tanasha Donna bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kipande cha Insta story aliweza kuweka picha ya mtoto wake na maelezo ambayo yamekuwa ni mengi sana yakidedicate, na maelezo hayo mengi bwana yameonekana akiwa yanamsema sana au akimwandalate Zuchu kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia kwa vile vitu ambavyo amekuwa akihusishwa navyo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona migogoro mingi ambayo ilikuwa inatokea hapa, na hiyo migogoro yote bwana Tanasha Donna alikuwa anaiendea kuiskana au kuiangalia. So moja kati ya vitu vikubwa ambavyo ameweza kuvizungumzia kwamba still ni kwamba Zuchu chanzo cha kugombana sana na Diamond Platnumz basi yeye ni kushindwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto, na japokuwa amekuwa akikaa kwa muda mrefu sana katika mahusiano na ameweza kutumia baadhi ya lugha ambazo zinaonekana kabisa kwamba anamuandalate kwa asilimia kubwa sana kwamba Zuchu ni mgonjwa, kwa hiyo hatashindwa tu kuweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz katika namna yoyote ile. Na haya maneno of course ameweza kumfanya pia hata Zuchu kuweza kuona kwamba kuna namna ameweza kukosewa kwa asilimia kubwa sana na Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna kitu anachovimbia ni kwamba ameshafanikiwa kumpatia mtoto Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hayuko na tatizo lolote na yuko vizuri 100% kuliko Zuchu ambaye mpaka leo Hajafanikiwa kuweza kufanya kitu kama hicho, so obvious kimeendelea kumfanya kwamba aonekane kwamba ni mtu fulani hivi ambaye hajafit zile kategori zote za kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini kwa Tanasha ana uwezo wa kuolewa na Diamond Platnumz wakati wowote tu, kwa sababu tayari yuko na mtoto naye, lakini pia bado anafaa kabisa kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So obvious hii kitu bwana inaenda kumfanya pia hata Zuchu naye kuweza kufeel inferior kwa Tanasha, ni kuweza kujiona ni mtu fulani ambaye mdogo sana kwa Tanasha, kutokana na kwamba Tanasha amezidi kutanua yale makucha yake na kuweza kuonesha kwamba yeye ni mkubwa zaidi ya Zuchu, japokuwa tayari amemzidi katika namna moja au nyingine, lakini still bado sana, kwa sababu wote ni maartist, lakini lengo hilo pia ina sometimes inakuwa ni kutafuta trend na vitu kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, Zuchu bwana amezidi kupokea underlation nyingi sana kutoka kwa Tanasha Donna ambazo of course zinaendelea kumfanya kuwa uncomfortable sana, lakini pia zinaweza kumwathiri pia kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba always mtu akijua ile weakness yako, akiitumia ile weakness kama fimbo ya kukuchapa, asilimia kubwa sana inakuwa ina madhara kwa upande wako. Kwa hiyo Zuchu kuto kumpatia Diamond Platnumz mtoto inaonekana kama ni big deal sana, kwamba huenda akawa na matatizo ya kiafya, huenda kama nini, stories zinakuwa ni nyingi sana hapa katikati, na mwisho wa siku zinamfanya pia ashinde kuwa comfortable kwa asilimia kubwa sana. Lakini muhusika mwenyewe pia Diamond Platnumz ameona ni bora aweze kutoa neno kupitia Insta story pale ameweza kuandika kwamba ameandika dedication ambayo of course imeenda kumjibu asilimia kubwa Tanasha Donna kwamba kitu ambacho anakifanya obvious basi sio ni kitu cha kiutu uzima zaidi, kwa sababu kama mtu mzima alitakiwa akae chini na Diamond Platnumz ili kuweza kuplan, kwa sababu dini pia ya kwake Diamond Platnumz inaruhusu kuweza kuoa wake wawili, so almost sio swala la kuweza kutengeneza kiki za kimitandao zaidi ili kuhakikisha kwamba una promote labda ngoma zako ambazo una plan kuziachia au unataka kufanya kitu fulani ambacho obvious kinaweza kikaathiri kikaleta athari kwa mtu mwingine. So hii ni swala ambalo kwa Diamond Platnumz naye alijaweza kumfurahisha kwa kiasi kikubwa sana kutokana na vitu ambavyo Tanasha Donna ameweza kuvifanya kama mwanamke wake ambaye ishakuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi au kama mzazi mwenzie ambaye wapo na wana mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior. So almost hajaweza kufanya kitu ambacho ni cha kiungwana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wale pale ni wazazi wenza, obvious wanaweza kukaa na kusort out kwamba ni changamoto ipi ambayo inapatikana hapa, ni namna gani ya kuweza kuisolve, na mwisho wa siku akaweza kufanya kitu ambacho kinakuwa better zaidi hata kwa mtoto, lakini pia hata kwa Zuchu naye inakuwa haijamuunderrate kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zuchu ni artist na almost ukiwa artist basi akili inahitajika kuwa active ili kuweza kugenerate verse nyingi, mistari nyingi kutokana na matukio ambayo yanakuwa yanatokea, lakini ukiwa akili yako ipo kidogo imekuwa disturbed, basi utapishana na kuweza kutoa vitu ambavyo vinahitajika katika jamii au product ambayo inakuwa inahitajika kwa muda huo haswa katika jamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.